Tangu ilipotoka dunia kwetu ni hadithi, inakoelekea dunia nako ni hadithi kwa wengine. Kujitambua na kujiheshimu kunatokana na kujifunza kila siku. Alfatah TV Online inakupa fursa ya kujifunza kwa misimu. Kutana na wanahistoria waliobobea kupitia kipindi cha Nyakati,
Huyu Mkamandume swahibul maqam alikuwa akiitwa, sio ile kukamua wanaume kama wanavyosema, hapana. Swahibul maqam, Mkamandume ndio alikuwa akiitwa. Kwa hivyo yeye ndio alitawala pale Pemba, na asili yake ni Diba.
Hapa tulipo tupo katika hifadhi hii ya mji wa Kilwa Kisiwani. Huu mji wa Kilwa hapo zama za kale haukuwa mji pekee, bali hii ndiyo ilikuwa nchi.
Okello hakuwa chochote. Laiti kama wasingempa radio station kuwa wewe ndo tangaza mapinduzi, na walimpa si kwa lingine lafidhi yake.
kila siku za Jumamosi saa 5 kamili asubuhi.
Njoo Alfatah, utajifunza kwa dhati, ndiyo kituo sahihi kinachoendana na wakati.
Sheikh Hussein, umetueleza namna ambavyo Tippu Tip ametumia jitihada kubwa katika kueneza Uislamu kwenye maeneo mbalimbali, lakini vipo baadhi ya vitabu vya historia ambavyo vinaeleza kwamba Tippu Tip alikuwa akifanya biashara ya utumwa. Kuna ukweli gani kuhusu hili?
Naam. Ni kweli hizi zimekuwa kama nyimbo sasa za taifa kuhusiana na Waarabu na biashara utumwa, na Waarabu wenyewe wanakuwa mentioned. Niliwahi kuandika Kanisa na Biashara Utumwa. Kitabu hichi nimejaribu kuonesha jinsi gani haya mambo yanayozungumzwa Tippu Tip. Kwanza tunamwangalia, unajua ripoti na hata kesi kama unasikiliza lazima ukae usikilize pande mbili.
Naam, sawa.
Lakini sasa leo tunamzungumzia Dr. Livingstone na Stanley. Livingstone na Stanley wao ndio wameandika ripoti ya kwamba Tippu Tip alikuwa ana misafara ya watumwa, na huyu Tippu Tip ndio aliopokea na mwenzake Khalfan ndio aliopokea pale Kigoma. Lakini leo ikaandikwa ripoti na Stanley, Henry Morton Stanley aliandika ripoti, na hizi ripoti zimenukuliwa katika Last Journals zake zimenukuliwa mwaka 1874 na Profesa Roland Oliver, pia akaandika katika kitabu chake, kazinukuu hizi ripoti ambazo kitabu chake hicho kinaitwa Missionaries Factors in East Africa katika ukurasa wa 32. Alafu kuna mwingine Wendell Phillips naye kaandika kitabu chake, kaandika Oman a History ukurasa wa 118 na 19. Hizi ripoti ndizo ripoti ambazo hii tunasema elimu rasmi na historia rasmi ndio wamezichukua hizi na kuzifanyia kazi na kutangaza. Katika ripoti hizo Stanley anaandika, anasema kwamba nimemuona Tippu Tip na misafara yake ya watumwa, alafu wamekwenda wakamuua mzungu mmoja. Sasa habari hizi Stanley kazileta hapa Zanzibar kwa sultani wa Zanzibar. Wewe jamaa kwa fanya biashara utumwa, ripoti yangu hii hapa, ana misafara nimeiona sasa, na akamuua Mbelgiji mmoja, mzungu mmoja. Ripoti hii ndio inayoenezwa kote. Lakini sasa kuna mpelelezi mwingine anaitwa Emin Pasha, alikuja naye hapa Zanzibar, akawa anakwenda bara, akafikia Bagamoyo, lakini akiwa pale ndio alomletea barua Tippu Tip. Wakati huo Tippu Tip yuko Tabora, anamwambia kwamba unaitwa Zanzibar ukajieleze na misafara yako ya biashara utumwa, na misafara ya biashara utumwa kwa ripoti hii. Sasa Tippu Tip mwenyewe alipokuja hapa Zanzibar, msikilize sasa, ndio nasema usikilize pande ya pili. Wako hapo Beitu Sahel wanajadiliana uso kwa uso, na haya maneno kayaandika Tippu Tip. Sasa anamwambia wewe, hiyo misafara umeiona wapi? Sasa sikiliza maneno ya Tippu Tip mwenyewe na mnukuu kutoka kwenye hicho kitabu chake ukurasa 136. Anaikanusha hiyo ripoti, ukurasa 136 mpaka 38. Mimi nanukuu tu baadhi. Anasema habari hiyo ni uongo.
Huyo ni Tippu Tip mwenyewe kasingiziwa kwa habari hiyo ambayo sisi leo ndo watoto wetu tunawasomesha katika maskuli na vyuo vyote, habari ambayo yeye keshaikanusha. Anasema kwamba habari hiyo ni uongo, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili anasema sikuwapo wala sikuona. Yaani katika hiyo huo msafara unaosema wewe, mimi sikuwapo wala sikuona.
Sikuona.
Alafu anasema wala sikusikia, sio kuwapo ndo na kuona, wala hata kusikia habari hizo hakusikia, ila leo kwenu nyie. Yaani habari hizi nazisikia kwenu nyie, mimi sizijui kabisa. Anakanusha jambo hili, lakini mwisho akasema hivi, lakini sikuona mzungu au makhluk aliye muongo namna yako. Anamwelezea Stanley mbele ya ukumbi wa Baitu Sahil, mbele ya Sultani, na yeye hakuweza kutoa uthibitisho wote. Stanley si alikuwa ana kamera, si angempiga picha?
Naam.
Stanley alikuja na kamera, lakini kakosa kumpiga picha Tippu Tip. Sawa sawa, matokeo yake mpaka leo hatuna ushahidi huo. Zinachorwa picha, kuna picha hii, kuna picha hizi, umeziona hizi picha hizi ni za kuchora. Sasa hakuna. Wewe Stanley una kamera, kwa nini usingempiga? Na wala haipatikani picha kama hiyo. Picha hizi za misafara, tunaambiwa ukiona picha za misafara basi hapo utaona ni picha za kuchora zote, hauwezi ukapata picha halisi za kamera, na kamera ilikuwepo. Kwa hivyo mpaka leo tunavyozungumza hivi, umeona hizi zote hizi picha halisi, umeziona hizi, na picha halisi za wazungu tu, ushanifahamu?
Ndio.
Unaona kuna picha halisi za wazungu za kamera. Hao wazungu hao wana picha za kamera, lakini picha za halisi za huu msafara wa Tippu Tip na watumwa, picha halisi hakuna. Ndio maana nakwambia hawa ni waongo. Sasa uthibitisho, umeona hapa juu hapa, picha hii ya kwanza hapo juu, umeona?
Ndio.
Hii ni picha ambayo ya msafara ya kuchora. Ndio nikaweka nikauliza, ziko wapi zile picha halisi za kuonesha kwamba kweli? Ndio maana tukasema ukweli kuhusu Tippu Tip na biashara ya utumwa. Sasa hii picha imechorwa hii, na ziko nyingi kama hizi zinachorwa. Sasa ziko hizi halisi, umeziona hizi Ubelgiji huko wakiwakata mikono, hizi ni picha halisi. Sasa hizi zimepatikana Tippu Tip kama Tippu Tip na biashara utumwa na wale watumwa, iko wapi? Hii hapa. Ukiona picha nyingi za Tippu Tip yuko na watu wake na pembe za ndovu, sawa sawa. Lakini mapicha halisi kama haya pale Mkunazini, sisi tumepiga picha, kuna minyororo pale Mkunazini, lakini pia iko picha nyingine umeona hii haikuonekana vizuri, lakini ndio ile minyororo Mkunazini ndani. Sasa huyu Tippu Tip alikuwa ni Mwarabu na kanisa wapi na wapi. Haya, kuna nyingine hizi pale Bagamoyo, na picha nyingine naweza nikaonesha mahandaki haya yanapatikana Bagamoyo, na minyororo hiyo inapatikana Bagamoyo. Na Bagamoyo ukifika pale unauliza, hata ukiuliza naambia picha hizi hapa alikuwa sijui sister akifuga punda, punda anafungwa mnyororo. Ushawahi kusikia wewe?
Hapana.
Basi kule ndo utakuta. Ndio maana nikakiita hichi kitabu Kanisa na Biashara za Utumwa. Ushanifahamu? Kwa sababu maeneo yote ambayo yenye evidence ya utumwa yanapatikana hapa humu kanisani, kanisa Mkunazini hapa, kanisa Bagamoyo pale, the same situation. Nimekwenda mpaka kule Manyema Kongo, mimi nimekwenda katika kufanya tafiti, naandika hii, ushaona. Kwa hivyo haya sasa inatafutwa hii, ndio maana Tippu Tip anamzodoa pale Baitu Sahil, anamzodoa Stanley, anamwambia wewe muongo, na hakuna pahala ambapo Stanley amekanusha kwamba haya maneno unaosema hapana, mimi na ushahidi. Tippu Tip kaandika kitabu chake hicho pia hakuna kitabu ambacho kimekuja kuandikwa kwa ajili ya kukana na kukanusha hiyo kitu. Sasa sisi tumeona katika haya mambo, nimeanza kuelezea mambo mazuri namna Tippu Tip alivyopeleka Uislamu pale Kigoma, Rwanda, Burundi na Kongo, Wakapeleka Uislamu kila pahala. Sasa baada ya kueleza hayo, we hayo ushawahi kuyasikia kwamba Tippu Tip amefanya mambo haya kutangaza Uislamu?
Hapana.
Hujawahi kusikia? Hiyo moja. Lakini la pili, kitu ambacho kinachohuzunisha zaidi, mpaka hata Waislamu wenyewe tumekumbwa na hizi propaganda. Leo tunaandika Uislamu kuenea Uislamu Tanzania. Nani kaueneza? Kwenye vitabu vyetu vya ADK kuanzia cha buku ya kwanza mpaka tunamaliza form 4, nani kaueneza? Nani kauenezaje? Hakuna kitu ambacho cha kuwaelezea hawa namna walivyoueneza Uislamu. Lakini sasa hebu niambie, yeye alikuwa anafanya biashara gani? Yeye mwenyewe anaeleza. Ukimsoma Basil Davidson katika kitabu chake ambacho anachokiita The Growth of African Civilization, East and Central Africa, anaeleza kwamba Tippu Tip alikuwa anafanya biashara ya pembe za ndovu, lakini kwa njia ya kupagaza. Unajua kupagaza? Kupagaza hawa wanaofanya kazi bandarini, wale wachukuzi wale ndo tunaita wapagazi, wabebaji. Yaani ni mtu ambaye anakuja, unakuja na mzigo wako, labda mfano umetoka zako bara, unakuja unapokelewa hapa. Sasa bwana, shingapi nitakubebea mzigo wangu? Ah, kiasi kadhaa. Na Tippu Tip mwenyewe kaeleza haya katika kitabu chake ukurasa huo wa 30. Akasema mimi napagaza bwana. Yaani baada ya kukanusha yote akasema mimi hao wote hao unaoona ule msafara, hawa ni wapagazi. Wapagazi ni wachukuzi kwa Kiswahili cha leo. Ushanifahamu? Tunakubaliana unanibebea mzigo wangu huu kutoka hapa Bagamoyo mpaka Kongo, au unabebea kutoka Kongo unauleta Zanzibar. Tena kwa anasema baruti, mizigo yake ya baruti analeta hapa Mnazi Mmoja. Alikuwa anaeleza kwenye hichi kitabu namna alivyokuwa anafanya. Sasa hii biashara hii na wale wapagazi, kwa nini leo wale wapagazi wameitwa watumwa? Kwanza niweke tahadhari kabisa, napozungumzia biashara ya utumwa hapa namgusa Tippu Tip kwa maana ya Tippu Tip, sawa sawa, na kumwelezea ukweli kuhusiana na biashara aliyokuwa akiyafanya na taratibu zake alizokuwa anazifanya. Lakini msije mkanikoti vibaya kwa maana kwamba biashara ya utumwa ilikuwa haikufanyika. Tunafahamiana uzuri kwamba biashara ya utumwa ilikuwa ikifanyika na walikuwa wakifanya watu wa makabila yote takriban, Waarabu, Wazungu, Wahindi, sawa sawa. Lakini hii tunayozungumza hii imewekwa na hawa wazungu wamishonari sana kwa lugha ya kusema sisi tunakomboa watumwa, wakati wao ndo wanachukua hayo mashimo. Mnakomboaje mkatia ndani ya mashimo? Hiyo minyororo iko katika mahandaki, si hapa Mkunazini? Oh, shakwenda Mkunazini ukaangalia. Fanya ziara siku moja uone ile minyororo imefuata nini mle. Unakomboaje watu na minyororo namna ile? Sasa nenda Bagamoyo unakuta mahandaki ya chini. Mahandaki yanafanya nini? Ukiwauliza wenyewe hawana maelezo ya kueleza vizuri kuhusiana na yale mahandaki ya kazi gani yani. Sasa haya, nenda sasa katika maeneo ambayo hao wameitwa Waarabu. Sasa leo zimetajwa nyumba ambazo ukiziangalia zilikuwa zina heshima zake, zinafanya kazi nyingine kabisa, kwa kuwa zimeachwa, kwa kuwa ni magofu. Sawa sawa, basi haya magofu yamepachikwa majina kwamba hili gofu hili alikuwa Mwarabu fulani, alikuwa. Hatukatai sisi kama mataifa mbalimbali yamefanya biashara hizi, hatukatai. Lakini sasa unayemlenga ndiye, unanifahamu? Sasa tumemlenga Tippu Tip na kumwenezea propaganda. Sasa hizi ni propaganda ambazo za Stanley na Livingstone, hizo ndo zimeenea kote. Huyu unamlenga, unazo evidence za kutosha. Mwenyewe amekanusha. Je, baada ya kukanusha ameonekana yeye anakanusha uongo? Mmemuonesha ushahidi? Hakumuonesha ushahidi. Sisi tumesoma kitabu chake Maisha ya Ahmed, sikuona mimi ushahidi. Kampinga pale pale, jamaa kawa mduchu tu baada ya kupingwa basi.
Je, mwisho wa uliwali wa Tippu Tip huko Kongo ulikuwaje?
Tippu Tip mwisho wake Ilikuwa mtihani mwaka 1884 85 baada ya wazungu kukaa Berlin Conference, ile mkataba Berlin wa kuligawa bara la Afrika, wakakubaliana Mfalme Leopold wa pili kwamba ile Kongo iwe ndio koloni lake. Sasa Kongo iwe koloni lake, wakati huo Kongo wako watu wawili pale, yuko Mohamed Halfani Al-Barwani Rumaliza pamoja na huyu tunamzungumzia Mohamed bin Hamed bin Muhammad Al-Murjib Tiptip, yeye ndio liwali wa bara. Kwa hivyo nini kilichofanyika? Alitumwa Stanley kwanza mwaka 1892 kwenda kumshawishi Tiptip, ambia bwana, sikiliza, kuna hili eneo lilikuwa linaitwa Stanley Falls. Akamwambia hili tuchukue, hili litakuwa lako wewe, uwe gavana katika hii nchi huru. Haya nazungumza yeye mwenyewe Tiptip haya kwenye kitabu chake Maisha ya Hemed bin Murjib ukurasa wa 108. Anamshawishi waliache ili liwe koloni letu huru na nini, alafu yeye anajibu anasema, sikiliza nikwambie, mimi hapa unaniona ni sultani, lakini sultani mwenyewe ni Barghash wa eneo hili. Mimi ni amiri tu, lakini namsikiliza amiri wangu mkubwa, ni amiri wa eneo hili ambayo nimepewa na mtu. Kwa hivyo mimi siwezi nikakuachia wala kukuuzia. Wewe kama unataka kazungumze na Barghash. Sawa sawa.
Ndio.
Ikawa ikaenda, ushawishi ukashindikana. Baada ya kushindikana, Tiptipu akaja huku, manake furugu furugu zilikuwa zinaongezeka. Tiptipu akaja huku kuomba msaada wa silaha zaidi kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu ndio walikuwa washaanza kuingia Wabelgiji pale, shaanza kuingia kwa fujo sana. Kaja huku, akiwa yuko huku mwaka 1892 ilikuwa alimwacha mwanae Seif bin Hamid bin Muhammad al-Murjib, akamwambia kamata hii nishikie mpaka nitakaporudi, shika hii nchi, wazuia mabwana mpaka nitakaporudi, ukiwa na Sheikh Muhammad Halfani al-Barwani Rumaliza. Huyu ndo alikuwa khalifa wa tarika pale Kigoma na liwali wa Kigoma, lakini wakisaidiana na Tiptipu pale Kongo. Akamwambia angalia sana hawa. Basi wakati yuko huku, yuko katika majadiliano na masuala mbalimbali ya nchi, ndio sasa wale wakapata loophole ya kuivamia ile Kongo. Huyu Seif akanyanyua silaha na jeshi, wakashirikiana na Rumaliza, wakapigana vibaya mno mpaka kufika Oktoba mwaka 1893, yani mwaka mmoja tu. 92 walivamia, vita vimeenda mwaka mzima. 93 mwezi wa Oktoba Seif akauawa vitani. Rumaliza akashindwa vita, akakimbia na yeye baadaye alikuja baadaye, alikufa baadaye. Kwa hivyo hapo Kongo akawa wamelichukua lile jimbo lile likawa saa la Leopold II. Wakati huo Tiptipu yuko huku, naye Tiptipu alikaa huku, karudi kwenye nyumba yake ile pale iko Shangani Zanzibar. Karudi kwenye nyumba lake hapo akakaa mpaka mwaka 1905, ilikuwa tarehe 13 Juni ndipo alipofariki dunia. Kwa hivyo Tiptipu alipofariki dunia amezikwa pale pale Shangani. Lakini ajabu, kutokana na haya yote tunayozungumza na uhodari wake na maarifa aliyofanya kueneza Uislamu, heshima aliyofanya, akatengezewa propaganda mbaya leo mpaka kwenye kaburi lake Zanzibar hii hii. Na sisi ndio Muislamu mwenzetu yule na Mzanzibari mwenzetu, lakini kaburi lake leo pamefanywa jaa, liko pale Shangani, jaa kabisa, hamna hata kushughulikiwa pale, liko pana uchafu, imekuwa jaa kubwa, ndio watu wote wanatupa uchafu hapo, ni kaburi la Tiptip. Kwa hivyo huo ndio ulikuwa mwisho wa huyu bwana mkubwa, Bwana Muhammad bin Hamed Bwana Hamed bin Muhammad El Murjib Tiptip.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Sheikh Hussein.
Haya, asante sana, shukrani sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na hivi ndivyo ambapo tumefikia tamati ya kipindi cha Nyakati. Kupitia uchambuzi huu makini umeweza kujifunza jambo na umeweza kupata majibu ya maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza. Historia si hadithi tu za masimulizi, bali kupitia historia Tunaweza kujifunza na inaweza ikawa dira ya kutuonesha ni wapi tunapotoka na wapi tunaelekea. Tukushukuru sana, ulikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa naye Sheikh Hussein Bashir Abdallah tukiangazia kuhusu ukweli wa Tippu Tip na biashara ya utumwa. Tukutane Jumamosi ijayo wakati kama huu. Asante sana.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.